Ikikutangazia kutoka mjini Chake Chake kwa mara nyingine tena, muda na saa kama hizi. Natumai ujambo mpenzi mtazamaji wangu, karibu katika taarifa yetu ya habari ikisomwa nami Jamila Dionizi. Miongoni mwa tulioandalia, dereva wa bajaji mjini Chake Chake waangua kilio kamata kamata isiyo na mpango, na wananchi wa Kenya Shea Ngwachani waipigia magoti mamlaka ya maji ZAWA kuondosha shida ya maji safi na salama iliyogoma kufika kijijini kwao. Habari kamili. Baadhi ya madereva wa bajaji maarufu vigari vya maringi matatu kama wanavyoviita baadhi ya watu, madereva hao wameangua kilio wakidai kunyanyaswa, kubaguliwa, kuonewa, wakati mwingine kamata kamata mara kwa mara, hasa wanaposimama kuchukua abiria katikati ya mji wa Chake Chake maeneo ya Bakrezi. Kwa taarifa kamili juu ya kilio hicho tujiunge na mwandishi wetu.
Naomba ukisikiliza kilio chetu na sisi ni wananchi wako.
Nyamaza mwanangu, nyamaza.
Madereva wa bajaji wamekuja juu na kuelezea utaratibu uliowekwa na kudai kuwa umekuwa ukiwakwaza kwao na kushindwa kufanya kazi zao vizuri. Wakieleza kinachowakwaza, baadhi ya madereva hao wa bajaji wanasimulia.
Kwa mazingira ya mji wetu wa Chake Chake ya kuweza kupata abiria hatujaiona bado mpaka sasa hivi haipo. Wenzetu wenye magari ya abiria wamepewa sehemu wanakaa na wanapata abiria wao. Sasa sisi ile sehemu ambayo kwamba tunapata abiria tunaambiwa tuondoke, tukakae wapi? Tunaambiwa tukae kwa mfano Kibirinzi. Kibirinzi hakuna abiria. Afrikana hakuna eneo la open space. Open space hakuna la kuweza kuweka vibajaji vyetu tukachukua abiria kwa njia ya usalama. Nafasi ndio hizo hizo, ni finyu, mji wetu ni finyu. Kwa hivyo kama walivyosema wazee kwamba afadhali kidogo kidogo tukagawana kidogo kidogo kuliko chingi tukaanza kugombea. Kwa hivyo na sisi pamoja na mji wetu ni mdogo, hivyo hivyo tungeweza kupatiwa nafasi tukafanya kazi zetu kwa usalama, ili mradi tu tutii sheria za nchi na sheria za barabarani.
Mwakupatia riziki. Hivi unavyotuona wadogo, mheshimiwa mdogo wangu hapa ana watoto darzeni kasoro mmoja. Kwa hiyo ikiwa sie ni watu 50, basi huko nyumbani tuna zaidi ya watu 250. Kwa hiyo tunapofanya sie kazi wakapata wao riziki, basi na wao waheshimiwa wetu ambao kwamba walitufanyia sie tupate hivi, na wao wanapata riziki kwa Mwenyezi Mungu.
Kufuatia malalamiko hayo, Mawio ilizungumza na mkurugenzi wa baraza la mji Chake Chake Maulidi Mwalimu Ali na kutaka kujua undani wa suala hilo, naye ameeleza.
Inaendelea, kumekuwa na malalamiko madogo. Sisi tumeyasikia kama baraza na tumeshaanza kuyachukulia hatua. Ishu ni kwamba wanang'ang'ania sehemu ambapo ni eneo la Chake Chake Hoteli. Chake Chake Hoteli pale, lile eneo haliko salama kuweza kuweka vyombo vya usafiri. Ni eneo ambalo kuwa ni sehemu ya katikati ya barabara.
Pamoja na kero na matatizo yote hayo ambayo yamekuwa akiwakuta wa madereva hao wa bajaji, lakini wamesema bosi hanuniwi. Nikiripoti kutoka hapa Chake Chake Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar.
Nao wananchi wa Kenya Shea Ngwachani wameitaka mamlaka ya maji ZAWA kuifikishia maji safi ya bomba kijijini kwao, kwani imegoma kutoka kwa muda mrefu sasa. Kwa taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu.
Zungumza na Mawio, wananchi hao wamesema wanakabiliwa na tatizo hilo kwa muda mrefu sasa na kwamba maji hufika mpaka mitaa ya jirani lakini kwao hayafiki.
Napata tabu kwa maji, watoto wakitaka kwenda skuli lazima kwanza waje kisimani, maji ndo namna kama ile pale. Ukinywa unaumwa na tumbo, tuna shida tele ya maji, watu wanataka kuswali, maji hamna.
Tanga toka jana maji shida, moja kwa moja twachukua ndoo tukenda tukiomba maji mabonde ya pili. Ni shida ndogo hiyo baba. Twachukua maji madoo tukenda tukiomba maji sehemu ya pili.
Hili ndio shirika tunalolililia, na sisi twaomba watusaidie hili shirika, twasie tufanikiwe kwa maji, tuipate neema ya maji.
Tatizo ni nini? Kwamba labda hamna kisima au maji tu hayafiki huku?
Maji hayafiki huku. Maji ya kisima ni visima tunavyo viwili, lakini maji ni machafu.
Nakusudia kisima cha ZAWA.
Cha ZAWA Hatuna sie hapa.
Hatuna sie.
Kipo kijiji cha pili hapo ndo tunachotumia kwa kutumia pipe kufikia huku, lakini hawatutolei maji isipokuwa siku ya mvua watatutolea mchana wa kutwa wakati maji tunayo, lakini ikifika siku ya nini hapa kawaida hawatupi, wanafungua saa 7 za usiku sana.
Afisa wa uhusiano wa mamlaka ya maji ZAWA kisiwani Pemba, Suleiman Anas Masudi amekiri kuwa ZAWA inafahamu tatizo lao na kufafanua jinsi walivyojipanga kumaliza tatizo hilo.
Tukiri kwamba kuna uhaba mkubwa wa maji katika maeneo ya Kenya. Tunatarajia kuna kisima kimoja kimeshachimbwa tayari maeneo ya Kipapo, kuanza kutumika kile at least ile hali ya maji na uwezo wa kusogea kidogo, na tukaratibu vizuri baina ya maeneo ya Kipapo, Mgelema na huku maeneo ya Ngwachani mpaka Kenya. Kwa hiyo tunakusudia kwa hatua za awali katika kuweka sulusi kulishizia laini ya nchi 4 kutoka kwenye nchi 6, itatupa afueni fulani kwa wakati huu, lakini mipango ya baadaye ni utekelezaji wa mradi mpya.